Naitwa Nasoro Mrisho, ni kiongozi wa Geita Gold. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa. Kwanza mimi nafurahi sana sababu timu nimehangaika nayo muda mrefu nikiwa nacheza na mpaka leo niko kwenye benchi la ufundi. Nashukuru benchi la ufundi tunaishi vizuri. Naona. Cha pili nasema nafurahi timu imepanda na bado niko kwenye benchi, bado nashirikiana vizuri nikiwa kama kit manager, nashirikiana vizuri na benchi langu.
Amekaa na goli lake, anasema mnasikia, nimeshawachinja moja moja kwenye scoreboard. Wanapongezana Hassan Banyai na viongozi wake, maofisa wa benchi la ufundi. Hakika nao wanashangaa kama hawaamini hivi kile kilichotokea. Mwenye kulia analia, mwenye kushangilia anashangilia. Dakika zikiwa zinasogea kweli kweli. Bao la pili, bao la pili. Salim Hamisi yeye ni kama bunduki nzito, ni kama kifaru.
Kwa kweli niliumia kutokana na jinsi vijana tulivyokuwa tu wameandaliwa na mwalimu, tukishirikiana na mwalimu kama benchi la ufundi, na kweli kuna kitu walikuwa wanakitaka, walikuwa wamepambana na sisi kama benchi la ufundi tulipambana. Kwa binadamu yoyote, kutokana na yale matokeo lazima uumie, kwa sababu ilikuwa kwanza tulikuwa tuna mwaka mgumu sana. Vijana wamejitahidi, timu kwanza ilikuwa ni changa, wamejitahidi mpaka kufika playoff. Kwanza ni kuwapongeza sana
Na nini siri ambayo imekufanya udumu katika kiti hicho, kuwa katika benchi la ufundi na timu ya Geita Gold?
kutokana na nidhamu. Unajua nidhamu sio kwa wachezaji tu, hata viongozi lazima uwe na nidhamu kwa viongozi wako, waajiri wako, wachezaji ambao unashirikiana nao na benchi la ufundi. Kama nidhamu hakuna, huwezi kudumu kwenye benchi. Pana tena kwenye masuala ya ushirikina mimi wala sihusiki kabisa. Mimi niko na hudumu kwenye upande wa vifaa na muda mwingine na hudumu kama team manager msaidizi. Sasa hayo masuala ya ushirikina kwangu ni mageni. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipoanza kucheza mpira nianza daraja la tatu la nne, nilipandisha timu daraja la tatu nikiwa nacheza timu moja inaitwa FC Lumumba ya Mwanza. Baada ya pale nikaenda 82 Rangers ikiwa daraja la kwanza na nikafanikiwa kuipandisha. Nikacheza kwa misimu mitatu, timu ikapelekwa Kahama, nikacheza kwa misimu miwili. Baada ya hapo nikaenda Pamba ya Mwanza. Baada ya kuumia Pamba ya Mwanza sikudumu, ndo nikaja Geita Gold ikiwa daraja la kwanza, na penyewe tukakosa nafasi tukiwa Bukoba, ndo akapata nafasi Kagera Sugar. Baada ya hapo mimi nilivyorudi nikatimkia nchini Rwanda nikiwa nacheza klabu ya Etincelles. Baada ya hapo nikatimkia Kongo nikiwa nacheza klabu ya Virunga. Baada ya hapo nikapata majeruhi, ndo nikaweza kurejea nchini. Mungu akajalia tena nikarudi kwenye klabu yangu ambayo nilitumikia, wakaniamini, na ndo mpaka sasa hivi nipo hapo kama mhudumu kwenye benchi la ufundi. Kama nilicheza tena miaka miwili na timu inacheza na Nebola, kipindi hiyo ni na Nebola, nikiwa na kina Karume Songoro, kina Ali Mlisho, kina Asmani Bilali, kina Shemte Matias, hao wote kina Emmanuel Kingu. Timu ilikuwa kina Jemedari Saidi, kina Mohamed Pwani. Mimi nadhani timu yetu ilivyokuwa kipindi kile kama saizi, mimi nadhani watu wanachekelea tu, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna nidhamu, tunajituma. Kuna jemedari mwingine zaidi ya yule. Yeye mwenyewe mpaka mimi naacha mpira, maana mimi nimeacha mpira 2009. Bado mdogo sana. Na alikuwa ni bora zaidi kwenye soka. Alikuwa ni bora kwa kiwango alichokuwa anacheza yeye na nafasi alikuwa anacheza alikuwa ni bora. Kwa sababu mechi nyingi tumeshirikiana, yeye anafunga, mimi nafunga. Yaani timu yetu sisi tulikuwa tuna mtu mmoja wa kutufungia timu yetu. Angalia timu yetu ilikuwa ina Karume Songoro, ilikuwa ina Ali Mlisho, ina Joseph Mwanakosha, Jemedari Saidi, nikiwemo na mimi. Alafu mimi ndo nilikuwa mdogo timu nzima, lakini walikuwa wananiamini katika nafasi niliyokuwa napewa na mwalimu na nawasaidia timu. Haiwezekani. Kwanza timu wa Geita wana timu bora sana. Mimi nadhani walikuwa na wana kitu wanachokitaka, wana Geita wamezoea kupata vizuri. Lakini kutokana na jinsi matokeo yalikuwa mabaya, lakini mimi nadhani tunapokwenda watafurahi. Na timu hii mimi ninavyokuambia itakuwa bora katika timu bora na itapata matokeo, watu watafurahi tu.